Bunge power. Nataka tuelewane wazee. Mimi najuanga ndawa ya mjinga ni ujinga. Kama mnataka tuweke mbunge vizuri, kitu ya kwanza weka ujinga kwa gate. Uelewe hapa wako hapa ni watu waelevu.
Yes.
Na kama wewe unajua wewe bado hujachanuka huko na vacuum between the ears, weka pale kwa gate, hakuna ubaya. Nataka tuje kwa ile mambo ambayo yanatuhusu. Katiba ya Kenya tunakuwa tukipatia wabunge kuanzia MCA mpaka president lease contract ya 5 years. Inakuanga one term ama two term. Kwa nini unataka kuaibisha mamako na babako? Babako akajinyima malaya, akajinyima pombe usome, alafu umekuwa kuwa mjinga. Ina maana babako aliuza ng'ombe ya miguu nne akasomesha ingine ya miguu mbili. Tumia mbongo. Nyinyi watu wazima. Kama mimi ni aibu sana ninapoona vijana wadogo unaposimama hapo ukiongea vitu ambayo haieleweki. Na mama yako alisoma, kama ingekuwa ni vala kama huyu ambaye ametafuna majani hapo, at least unaweza elewa. Mtu kama huyu ni ana mbele wala nyuma na ana hope. Ni tu aamuke na akae. Yaani Mungu tu ndiye hajachukua uhai, alikuwa kitambo.
Don't be personal.
Nimewithdraw hiyo.
Withdraw hiyo.
Nimewithdraw hiyo. Twende. Kwa sababu acha nikwambie, nimewaambia kabla sianzia, niliwaambia dawa ya ujinga ni nini? Mimi nakuanga na two sides. Na moja inakuwa 75%. Ingine inakuwa 25%. Ile uelevu ambayo mnaona nikiwa naye hapa hivi ni 25%. Mimi nakuwa mjinga 75%. Kwa hivyo mimi ukinionyesha matope, mimi ndio mwenye matope kuliko nyingi. Na hakuna kitu sasa nataka, ile kitu nataka ni sifa na mambo iwe shwari. Kama Ruto anataka nimuweke mtu wa maana, afanye mambo mangapi? Matatu. Matatu. Ya kwanza, vijana waende kazi. Ya kwanza, vijana waende wapi? Nisiwaone hapo wakilandalanda hapa mchana. Ya pili, kitu ya pili, health sector. Mambo ya health hiyo kama imekuwa shwari. Bro, nipatie tamu yangu. Mimi najua kuvilana sana. Nipe tamu yangu bro. Sasa nimekuambia kama shida ni Nganga. Mimi nasema hivi bila uoga. Nimesema Ruto kama anataka nimuelewe Nganga as a person. Na kama wewe tunatumianga akili yangu mimi na wewe uniambie. Nimesema kama anataka nimuelewe na nimusikilize nimuelewe. Ya kwanza ukiongea mambo yangu tena tutapigana wewe sasa hivi. Ukiongea mambo yangu. Mimi nasema hivi, nimesema nasema yangu na kila mtu anisikize vizuri. Kama Ruto anataka kunielewa na mimi ni mtu kama mimi nimuelewe, na ule ambaye ako na wisdom kama mimi amuelewe. Kitu ya kwanza afanya mambo matatu. Ya kwanza I make sure kwamba vijana wameenda kazi. Kwa sababu sielewi kama Raila na Ruto ni mzee kuliko Kibaki, aliingia na 72 years na akaleta mambo ya pikipiki hizi Uber unaona, akaleta hizi bodaboda unaona, na akaleta
Tulia pia watu wa
Asante, asante, nimeelewa. Asante, nimeelewa. Nimeelewa, basi kaa chini. Naomba radhi. Okay, naomba radhi. Sikuwa naelewa kama begging in Jeevanjee ni kazi.
Ati rudia hiyo.
Sikuwa najua, sikuwa naelewa kwamba nimeomba radhi watu wa bunge la mwananchi.
Rudia hiyo.
Sikuwa naelewa kama begging in Jeevanjee nipatie fare, niulie uji kama ni kazi. Nilikuwa nadhania una beg kwa sababu una kitu, kumbe ni kazi. Kama mko kazi ni sawa, lakini mimi nilikuwa najua mtu wowote ambaye ana beg Jeevanjee, beggar in Jeevanjee ni jobless. Na kama mbega in Jeevanjee ni job, pole, mimi sikuwa najua. Lakini naomba hivi kwa Wakenya ambaye anaelewa, vijana ambaye ni Gen Z, Na hao wengine wanaitwa millennial ambayo ni jobless wapate kazi. Ya pili, utani correct bro, wacha nimalize, utaendelea. Ukuje yako. I'm already informed than him.
The member is more informed.
I'm more informed than him.
I can see.
Nasema hivi, ya pili, I make sure kwamba mambo ya health ameiangalia kulingana vile ambayo anaifanya. Kwa asi mambo ya kutuletea hiyo mbetika ambayo inaitwa SHA. That's total nonsense. Inatibu watu watatu, inapotea watu milioni 3. That's total nonsense. Ya tatu, na tatu ambayo ni ya mwisho, nasema aangalie sekta ya education na hiyo mambo yote tutakayonyosha.
Nani?
Na kuja kwa point ya pili ambayo ndio namaliza na mimi sitaki niongee sana.
Asante.
Kwa wale ambao wako na kiwao sana ya kuongea waje wapayuke. Tasema hivi, kuna mambo inaitwa ya registration ya kura. Mimi ule ambaye anataka kuangalia kura yangu, ule anataka kuangalia kura yangu aweke tu 30, 444 na 50. Ataona majina yangu na uone kura yangu na story na hii tunaanzia hapo.
Naisha.
Tafadhali vijana, wazee na mtu wowote ambaye ako na something between the years, I make sure amechukua kura. Huyu mzee ambaye yuko namfananisha na mzee ambaye yuko South Africa, anaitwa Lazarus Chakwera. Alikuwa University of Assemblies of God University akisomesha, na akatoka hapo akaenda Malawi akakuwa president. Lakini kwa sababu ya abracadabra na kudanganya kwamba ametumwa na Mungu, Mungu aliamua kumwalika exactly kama ule ambaye tuko naye. One time na mambo ishe. One time. Mungu awabariki.